Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu imetimia saa 12 kamili asubuhi, ni sawa na saa 1 kamili Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika AMKA na BBC. Katika matangazo haya ya AMKA na BBC asubuhi hii, Marekani yatangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi kuhusiana na vita vya Ukraine, ikilenga sekta ya nishati ikiwemo kampuni mbili kubwa zaidi za mafuta. Shirika la Afya Duniani WHO limeongoza zoezi la kuhamisha waliopo katika hali mahututi huko Gaza, huku wengine zaidi ya 1500 wakisubiri kutibiwa nje ya Gaza. Na tunaangazia mwenendo wa kampeni na ushiriki wa wanawake kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania hapo Oktoba 29 mwaka huu.
Kwa safari hii wanawake wamejitokeza katika kugombea, wamejitosa. Hawa wanawake wamejiamini na wameamua kuchukua na kugombea nafasi za ubunge. Kwa hiyo wamepanda kutoka kwenye ule ubunge wa viti maalum na kwenda kwenye ubunge wa majimbo.
Alhamisi, Oktoba 23 mwaka 2025. Kwanza mwenzangu Caro Robi anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Caro, karibu.
Asante Skola. Marekani imetangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi ikilenga sekta yake ya nishati zikiwemo kampuni mbili kubwa zaidi za mafuta za Urusi. Rais Donald Trump amesema mazungumzo ya mara kwa mara na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuhusu kuvikomesha vita vya Ukraine hayakupiga hatua zozote.
They'll certainly have an impact. They're massive sanctions to oil.
Bila shaka yatakuwa na athari, kwani ni vikwazo vikubwa, vikwazo dhidi ya mafuta, vikwazo vinavyolenga kampuni mbili kubwa za mafuta.
The two biggest oil companies, among the biggest in the world, but they're Russian. They buy oil, and hopefully it'll push.
Ni miongoni mwa kubwa zaidi duniani, lakini ni za Warusi, zinauza mafuta kwa wingi, na natumai akili zitamkaa sawa, na natumai Zelensky pia atakuwa mzingativu.
Hopefully he'll become reasonable, and hopefully Zelensky will be reasonable. You know, it takes two to tango, as I say. Hopefully it'll push.
Kama wasemavyo, inahitaji watu wawili kucheza densi ya tango.
Hopefully he'll become reasonable, and hopefully Zelensky will be able to. You know, it takes two to tango, as I say.
Taarifa kutoka Marekani imesema hatua ya kuiwekea Urusi vikwazo inalenga kuizuia nchi hiyo kutumia mapato yatokanayo na uuzaji wa mafuta kufadhili vita hivyo na kudhoofisha uchumi wa nchi hiyo. Ukraine imesifu hatua hiyo ya Marekani ikisema amani itapatikana tu kupitia nguvu. Kumekuwa na majibizano makali kati ya Rais Donald Trump na Rais wa Colombia Gustavo Petro baada ya Marekani kuishambulia meli katika bahari ya Pacific kwenye pwani ya Colombia ikidai inasafirisha madawa ya kulevya. Watu wawili wameuawa kwenye shambulizi hilo. Bwana Trump amemwita Rais Petro kuwa ni jambazi na kuashiria kuwa ni muuzaji dawa za kulevya, madai ambayo kiongozi huyo wa Colombia ameyakanusha vikali na kuapa kujitetea kisheria. Waziri wa ulinzi wa Marekani pia amesema walifanya shambulizi jingine mashariki mwa bahari ya Pacific na kuua wanaume watatu aliowataja magaidi, lakini hakutoa ufafanuzi zaidi. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO amesema wameweza kuwaondoa wagonjwa 41 kutoka Gaza hapo jana kwa ajili ya kwenda kupokea matibabu. Sambatenzi na taarifa zaidi.
Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema wagonjwa hao wanasindikizwa na wahudumu 150 na kuongeza kuwa kuna wagonjwa wengine 15,000 wanaosubiri idhini ya kuruhusiwa kuondoka Gaza kwenda kupokea matibabu kwingineko. Bila ya kuitaja Israeli, mkuu huyo wa WHO ametoa wito wa nchi kuonyesha mshikamano katika kuwasaidia Wapalestina wa Gaza na kuhakikisha njia zote zinafunguliwa ili wagonjwa waweze kuondoka katika ukanda huo wa Gaza.
Na mamlaka ya kitaifa ya Uingereza kukabiliana na uhalifu imesema inachunguza ongezeko la visa vinavyohusisha makundi ya vijana wanaowalenga wasichana wenye umri mdogo kwa lengo la kuwarubuni kujidhuru. Makundi hayo ya vijana yanatumia mitandao ya kijamii kutafuta wasichana wanaoposti kuhusu matatizo yao, hasa ya kuhangaika kiakili, kujifanya kuwa wanataka urafiki nao, kisha kuwashawishi kujidhuru au kufanya vitendo vya kujidhalilisha mubashara katika mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni BBC.
Kutoka studio zetu za Nairobi kule nchini Kenya, mwenzangu Caro Robi amekusomea huo muhtasari wa habari za ulimwengu. Unaendelea kusikiliza AMKA na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika nchini DRC. Tusikilize kupitia Redio Muungano Beni. Nchini Kenya, Gulf Radio. Nchini Tanzania unaweza kupokea matangazo yetu kupitia Radio 1 ya Dar es Salaam, Radio Free Africa kule Mwanza, Bomba FM nyanda za juu kusini mwa taifa hilo na Redio Kwizera Ngara. Uganda, Radio Paidha. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya msikilizaji hukujia pia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Marekani imetangaza vikwazo vipya vinavyolenga makampuni mawili makubwa ya mafuta ya Urusi, Rosneft pamoja na Lukoil, ikiwa ni juhudi za kushinikiza nchi hiyo kuweza kufanya mazungumzo ya amani na Ukraine. Vikwazo hivyo vimetangazwa siku moja tu baada ya Rais Donald Trump katika mkutano wake uliopangwa ukagawanyika katika mji mkuu wa Hungary, Budapest, kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuahirishwa. Zaidi na Halima Nyanza.
Akizungumza baada ya mkutano wake na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO Mark Rutte kujadili mazungumzo ya amani, rais wa Marekani Donald Trump amemkosoa mwenzie wa Urusi Vladimir Putin kwa kutokuwa mkweli na kutochukulia kwa umakini upatikanaji wa amani na kuongeza kuwa ana matumaini vikwazo hivyo vipya vitasaidia kulazimisha kupatikana kwa mafanikio. Ameeleza kuwa kila anapokutana kwa mazungumzo na Rais Putin wanakuwa na mazungumzo mazuri tu, lakini amekuwa hayafiki popote.
Mr. President, can you tell us a little bit about why you're elevating
Akijibu swali aliloulizwa na waandishi wa habari kuwa kwa nini anaweka vikwazo sasa kwa Urusi na hakufanya hivyo mwanzo, Rais Trump amesema amehisi tu kwamba ulikuwa wakati mwafaka na kwamba wamesubiri kwa muda mrefu.
I just felt it was time. Waited a long time. I thought that we'd go long before the Middle East. I just felt it was time. Waited a long time. I thought that we'd go long before the Middle East.
Amevielezea pia vikwazo hivyo vipya kuwa ni vikubwa mno, lakini ameongeza kusema kuwa ana matumaini kwamba vitaondolewa haraka endapo tu Urusi itakubali kusitisha vita.
These are tremendous sanctions. These are very big. Those against their two big oil companies, and we hope that they won't be on for long. We hope that be settled.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO Mark Rutte amepongeza hatua hiyo iliyochukuliwa kwa kusema kuwa inaongeza shinikizo kwa Rais Putin
What the president is doing today with these sanctions is putting more pressure, of course, on both parties, in this case on Russia.
na kwamba hatua hiyo itamlazimisha rais huyo wa Urusi kukaa kwenye meza moja ya mazungumzo.
It's all about changing the calculus and for him to really accept that vision and to come to the table.
Naye waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent amesema vikwazo hivyo vipya vilihitajika kutokana na rais wa Urusi Vladimir Putin kukataa kumaliza vita alivyovieleza visivyo na maana. Ameeleza makampuni hayo ya mafuta ya Rosneft na Lukoil kuwa yamekuwa yakitumika kama silaha ya vita kutokana na ufadhili wake kwa Kremlin. Katika taarifa yake aliyoitoa, waziri huyo wa fedha wa Marekani amesema ni wakati mwafaka sasa wa kusitisha mauaji kwa kusitisha vita haraka iwezekanavyo. Mwezi wa 8 mwaka huu, Rais Putin na Trump walikutana Alaska kwa matumaini ya kumaliza vita vya Ukraine, huku mkutano mwingine wa pili uliopangwa kufanyika ukiahirishwa. Kulingana na makadirio ya serikali ya Uingereza, makampuni hayo ya mafuta yaliyowekewa vikwazo ya Urusi yamekuwa yakisafirisha mapipa milioni 3.1 ya mafuta kila siku, huku Rosneft ikihusika na takriban nusu ya uzalishaji wote wa mafuta nchini Urusi, ambayo ni sawa na asilimia 6 ya uzalishaji wa mafuta duniani. Mafuta na gesi ndiyo chanzo kikuu cha mauzo ya nje ya Urusi, huku wateja wakubwa wakiwa ni pamoja na China, India na Uturuki.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Kiongozi wa shirika la afya duniani WHO anasema shirika hilo la Umoja wa Mataifa linaongoza zoezi la kuhamisha wagonjwa 41 waliokuwa katika hali mahututi kutoka Gaza siku ya Jumatano. Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema wagonjwa hao waliandamana na watu wengine 150 na kuongeza kwamba bado kuna wagonjwa 15,000 wanasubiri kibali ili wapate matibabu nje ya Gaza. Zaidi na Victor Kenani.
Bila kuitaja Israel, alizitaka nchi kuonyesha mshikamano wao na kufunguliwa kwa njia zote ili kuwahakikishia wagonjwa uwezekano wa kuondoka katika eneo la Palestina lililoharibiwa. Katika hatua nyingine, Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ imesema kuwa Israel ina wajibu wa kisheria kuharakisha utoaji wa msaada wa kibinadamu katika eneo la ukanda wa Gaza kupitia Umoja wa Mataifa na taasisi zake ili kuhakikisha mahitaji ya msingi ya raia wa Kipalestina katika eneo hilo yanatimizwa. Maoni ya ushauri yaliyotolewa na Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa pia yameeleza kuwa Israel haijathibitisha madai yake kwamba shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA halina uadilifu au kwamba idadi kubwa ya wafanyakazi wake ni wanachama wa Hamas au makundi mengine ya kijeshi. Hata hivyo, Israel imekataa maoni ya ICJ ikiyaita ya kisiasa na kusisitiza kuwa haitashirikiana na UNRWA, jambo ambalo tayari imeipiga marufuku. Maoni hayo si ya lazima kisheria, ingawa yana uzito mkubwa wa kimaadili na kidiplomasia. ICJ iliombwa pia kujumuisha Katika maoni yake wajibu wa Israel kuruhusu bila kizuizi usafirishaji wa misaada muhimu kwa raia wa Kipalestina. Kabla ya makubaliano ya kusitisha mapigano ya mwezi huu kuanza kutekelezwa, wataalamu wa kimataifa wanaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa walionya kwamba zaidi ya watu 640,000 wanakabiliwa na hali mbaya ya upungufu wa chakula na kwamba kulikuwa na baa la njaa lililosababishwa na binadamu katika jiji la Gaza. Israel imekanusha tamko hilo la baa la njaa ikisisitiza kuwa inaruhusu kuingia kwa kiwango cha kutosha cha chakula.
Shukran Victor Kenani. Kenya ni miongoni mwa nchi 8 ambazo zimeongezwa kwenye orodha ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza inayotoa onyo kuhusu hatari ya sumu ya methanol kutokana na vinywaji bandia ama vilivyotiwa uchafu. Wasafiri wanashauriwa kuwa makini na dalili za sumu ya methanol kama vile kuona ukungu na kuchanganyikiwa, ambazo zinaweza kusababisha ugonjwa mkali au hata kifo. Jamhuri mwa Vyombo amezungumza na Daktari Geoffrey Mureira, mkurugenzi katika kitengo cha ukaguzi kwenye shirika linalohusika na kuhakikisha ubora wa viwango vya bidhaa kwa ajili ya matumizi salama nchini Kenya, yani KEBS.
Methanol ni kemikali yenye sumu na huwezi ukaitofautisha na ethanol yenye inatumiwa kutengeneza pombe. Kama miaka 10 na zaidi imepita, kulikuwa na shida kubwa sana Kenya juu ya methanol, pale watu wangeitumia bila kujua kutengeneza pombe, na ilikuwa inafanya watu wa kutoona na pia vifo.
Na je, huwa inatoka wapi hasa
Methanol ni kama tu venye pombe inatengenezwa kupitia ile process inaitwa distillation, kitu yenye imefermentiwa, tuseme mtama, mahindi, ni venye tu ile sehemu yenye inatoka wakati distillation inafanywa, inatolewa kwa joto kiwango fulani. Kuna ingine inatolewa kwa joto ya juu, hiyo inakuwa ethanol, ndio inaenda kwa pombe. Kuna hiyo ingine nayo inakuwa methanol. Kwa hivyo ni kemikali ya kawaida yenye iko na matumizi yake kwa maisha ya kila siku, kutengeneza hizi solvent, kutengeneza paints, kutengeneza vitu kadhaa,
vitu hivyo ambavyo sivyo vyakula?
si vya kukula kwa sababu ni sumu.
Kwa nini basi inapatikana rejareja?
Kampuni ni mingi zenye zinafanya distillation, lakini kwa sasa kutoka tuweke hizo viwango, huwezi ukaipata rejareja. Lazima ikubaliane na zile viwango zimewekwa, kwa sababu tuko na viwango kadhaa. Mwenye anatengeneza anapaswa kufuatilia, mwenye anatumia anapaswa kufuatilia, na pia yale magari yanasafirisha, na pia zile containers kwenye hizo kemikali zinawekwa.
Na sasa kwa nini Kenya imejipata kwenye orodha hii? Kuna Kenya na pia Nigeria.
Kenya kujipata kwa hii orodha ni kulingana na ile matukio ya hapo mbeleni kabla ya hivi viwango kuwekwa, kuhakikisha ya kwamba hii sumu watu hawaikuli. Na nikwambia ya kwamba Kenya peke yake, Afrika mzima iko na viwango hivi vya pekee.
Naam, huyo ni Dr. Geoffrey Mureira kutoka shirika la viwango kule nchini Kenya, KEBS, kama alivyozungumza na Jamhuri mwa Vyombo. Sasa viwanjani na jezi nambari 14, Kenani, twende kazi.
Asante sana.
Yeah.
Tunaanza na michuano ya ligi ya mabingwa ambapo jana usiku zilipigwa mechi kadhaa. Chelsea imekuwa timu ya kwanza katika historia ya ligi ya mabingwa kuwa na wafungaji watatu vijana baada ya kushinda kwa mabao 5-1 dhidi ya Ajax katika uwanja wa Stamford Bridge. Marc Guehi mwenye umri wa miaka 19 aliandikisha historia na kuwa kijana wa kwanza kufunga kwa muda mfupi zaidi na kuwa mfungaji mdogo zaidi wa Chelsea katika ligi ya mabingwa kabla ya rekodi yake kuvunjwa dakika 33 baadaye na Estevao Willian mwenye umri wa miaka 18 aliyefunga penalti ya tatu baada ya penalti kutoka kwa Enzo Fernandez na Wout Weghorst na bao la mbali kutoka kwa Moses Caicedo katika kipindi cha kwanza kilichojaa matukio. Chelsea ilifanya mabadiliko matatu kipindi cha pili ikiwemo kumwingiza mshambuliaji Tyrique George ambaye pia alifunga bao dakika 3 tu baada ya kuingia na kuwa kijana wa tatu kufunga katika mechi hiyo. Kwingineko, Victor Osimhen alifunga mabao mawili na kusaidia jingine huku Galatasaray ikipata ushindi wake wa pili mfululizo katika ligi ya mabingwa kwa kuishinda Bodo Glimt kwa urahisi. Mshambuliaji huyo wa Nigeria alionyesha mchezo mzuri akifunga mabao mawili kipindi cha kwanza na kumsaidia Yunus Akgün kufunga baada ya mapumziko na kuhakikisha ushindi wa mfululizo kwa mara ya kwanza tangu mwezi Disemba mwaka 2012. Bao hilo Bao hizo mbili zilimfanya Osimhen kuwa mchezaji wa kwanza wa Galatasaray kufunga katika mechi 7 mfululizo za michuano mikubwa ya Ulaya, akivunja rekodi iliyowekwa na Burak Yilmaz kati ya mwezi Oktoba mwaka 2012 na mwezi Machi mwaka 2013. Katika mechi nyingine, Hugo Ekitike alifunga dhidi ya klabu yake ya zamani, huku Liverpool ikimaliza msururu wa kupoteza kwa kishindo baada ya kutoka nyuma na kuichapa Eintracht Frankfurt kwa mabao 5-1 katika ligi ya mabingwa. Baada ya kuanza msimu vizuri na kushinda mechi 7 mfululizo katika michuano yote, Liverpool ilikuwa imepoteza mechi 4 tu ikiwemo katika mfululizo, ikiwemo dhidi ya Manchester United katika ligi kuu siku ya Jumapili. Hata hivyo, mabao mengine kutoka kwa Virgil van Dijk, Ibrahima Konate, Cody Gakpo na Dominic Szoboszlai yalihakikisha ushindi kwa Liverpool. Katika mechi nyingine ya ligi ya mabingwa, Athletic Club ilifunga Karabag 3-1, Tottenham ilitoka sare tasa dhidi ya AS Monaco, Atalanta ilitoka sare tasa pia na Slavia Prague, Bayern ikiadhibu Club Brugge 4-0, Real Madrid ikaishinda Juventus kwa bao 1-0, huku Sporting ikiibuka na ushindi wa 2-1 dhidi ya Marseille. Nitakomea spoti hapo kwa sasa. Shukran sana Skola.
Jezi nambari 14. Shukrani sana Victor Kenani. Matangazo ya Amka na BBC. Habari kuu ni pamoja na Marekani imetangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi kuhusiana na vita vya Ukraine, ikilenga sekta ya nishati ikiwemo kampuni mbili kubwa zaidi za mafuta. Nalo shirika la afya duniani WHO limeongoza zoezi la kuhamisha waliopo katika hali mahututi huko Gaza, huku wengine zaidi ya 1500 wakisubiri kibali kutibiwa nje ya Gaza. Na muda mfupi ujao tunaangazia mwenendo wa kampeni na ushiriki wa wanawake kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania hapo Oktoba 29 mwaka huu. Hii ni BBC. Na imegonga saa 12 na dakika 16 asubuhi Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 asubuhi eneo lote la Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Nigeria imekuwa ikikabiliwa na uasi wa makundi ya wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu kaskazini mashariki mwa taifa hilo kwa zaidi ya miaka 15. Hali hii inasababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni kupoteza makazi yao. Licha ya juhudi za serikali kumaliza mzozo huo, wengi wanasema inashindwa kuwalinda dhidi ya mauaji, utekaji nyara na mashambulizi ya kikatili yanayofanywa na waasi. Wakulima ndio wanaathirika sana, huku idadi ya waliouawa katika mashambulizi ya kulengwa ikiongezeka. Taarifa ya Ijeoma Ndukwe inawasilishwa na Sarafina Robi.
Ni siku ya kawaida kwa wakulima hawa wanaolima shamba lao huku wakichukua mikakati maalum ya kujilinda. Wanamgambo wenye silaha wanaweza kuvamia mashamba kama haya katika jimbo la Borno wakati wowote.
The people here don't live on these farmlands.
Watu eneo hili hawaishi kwenye haya mashamba. Wanasafirishwa kwa mabasi kutoka mjini mapema asubuhi kuja kufanya kazi chini ya ulinzi wa maafisa wa Agro Rangers. Kwa sasa jeshi limeweka eneo maalum ambalo ni salama kwao kufanya kazi, lakini wakivuka mipaka hiyo basi kuna tishio kubwa la kushambuliwa na kundi la Boko Haram. Kwa Aisha Isa, ukulima ndio kitega uchumi pekee cha kukimu familia yake.
Ada ishen amma sai ya
Tunahatarisha maisha yetu na kuja hapa hata kama maafisa wa uangalizi hawafiki.
ade amma nga de ma sai ya yenye yayi rudu kutro na.
Kuna hofu, tunaogopa nafsi zetu. Agro Rangers ni mradi mdogo wa kitengo maalum cha jeshi la usalama na ulinzi wa raia la Nigeria NSCDC, usio suluhisho la muda mrefu la kukabiliana na ukosefu wa usalama wa kikanda. Kiongozi wa mpango huo anasema serikali imepata mafanikio makubwa katika kupambana na uasi.
The attack on farmers, if you have heard from them.
Mashambulizi dhidi ya wakulima, kama mmewasikia, yamepungua sana sana. Hata hatusikii habari za mashambulizi yoyote, kwa sababu wanajua kuwa maafisa wanafanya kila juhudi kuweka ulinzi.
Lakini maisha ya wakulima hawa yamebadilishwa kabisa hivi karibuni kufuatia ugaidi. Wanasema wanamgambo wanawazidi nguvu pamoja na jeshi la Nigeria wanaposhambulia. Mpwa wa Babu Modo alipigwa risasi na Boko Haram akiwa shambani kwake, na Aba Mustafa Mohamed alikuwa akipalilia shamba lake alipotekwa nyara akiwa na wenzake 9.
Kuma akwai wanda aka kashe shi.
Kulikuwa na mtu mmoja aliyeuawa kwa sababu hakuweza kulipia fidia, kwa kuwa familia yake haikuweza kukidhi muda uliotolewa. Aliuawa na kutupwa. Kwa sasa siwezi kwenda shambani kwa sababu waasi bado wapo. Hata juzi tu walioteketeza watu zaidi ya 10.
Adam Goni ana shamba la ekari 10 tayari kuvunwa likiwa kilomita 8 tu kutoka hapa, lakini anaogopa sana kukusanya mazao yake.
Mmiliki wa shamba lililo karibu naye aliuawa kwenye shamba lake wiki chache zilizopita.
Whoever you are, you must do something.
Anaamini jeshi linaweza kuongeza juhudi za kumaliza mzozo huu.
We are very angry.
Tumekasirika sana sana na tuna huzuni sana, kwa sababu hata kama wangekuwa wakichukua hatua kwa umakini, ndani ya mwezi mmoja hii Boko Haram ingekuwa imeisha, kama wangekuwa waaminifu.
Tuliomba jeshi la Nigeria kutoa majibu kuhusu madai ya jamii ya wakulima kwamba hawajaweka juhudi za kutosha kuwalinda. Hatukupata majibu yoyote. Kwa zaidi ya miaka 15, ukosefu wa usalama unazidi kuwahangaisha wakazi wa hapa kwa kila hatua ya maisha yao.
Ni Sarafina Robi. Nam, zikiwa zimesalia takriban siku 6 peke yake wa Tanzania kupiga kura katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Jumatano Oktoba 29 kuchagua rais, wabunge na madiwani. Kampeni za uchaguzi huo ziko katika hatua za lala salama. Wapiga kura nao wanatafakari wapi pa kutupa kura yao. Katika kampeni za uchaguzi huu pia wanawake wameonekana majimboni wakitafuta kura kwa kunadi sera za vyama vyao kuwania nafasi ya udiwani na ubunge. Sasa tunaangazia ushiriki wa wanawake katika uchaguzi huo mkuu katika nchi hiyo Afrika Mashariki ambayo imeweka historia katika eneo hilo kuongozwa na mwanamke. Awali nimezungumza na Susan Kolimba, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Jordan Morogoro nchini Tanzania, pamoja na Charles William, mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa za Tanzania. Yeye anaanza kwa kueleza kampeni zinavyokwenda sasa kuelekea Oktoba 29.
Kampeni tunaweza kusema zimekuwa na uchangamfu, kwa maana ya uchangamfu ya uwepo wenyewe wa wagombea wakiwa wanajinadi. Na unajua uchaguzi mkuu wa mwaka huu umekuwa na vyama vingi sana ambavyo vinashiriki kwenye nafasi tofauti tofauti, ingawa ukiweka kwenye mizania utabaini kwamba vyama vingi vinavyoshiriki uchaguzi nguvu yao inaonekana kuwa ni ndogo sana ukilinganisha na nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, kwenye wagombea urais mwaka huu ndo kuna wagombea urais wengi kuliko uchaguzi wa 2005. Ulikuwa na wagombea urais ambao walikuwa ni 10 tu. Uchaguzi wa 2010 ulikuwa na wagombea urais waliokuwa takribani 7. 2015 tulikuwa tuna wagombea urais 8. 2020 tulikuwa tuna wagombea urais 14, lakini mwaka huu tuna wagombea urais 17, walikuwa 18, mmoja ameenguliwa. Kwa hiyo vyama vingi sana vimesimamisha wagombea, lakini nguvu yenyewe ya wagombea sasa, ukitazama jinsi ambavyo watu wanajitokeza kuwasikiliza, jinsi ambavyo hoja zao zinapata nafasi kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti kurasa za mbele, kwenye mitandao ya kijamii, utaona kwamba vyama hivi 17 vinavyoshiriki uchaguzi, kwa maana kwenye nafasi ya urais, vyama 16 vimekuwa na nguvu ambayo sio kubwa sana ukilinganisha na Chama cha Mapinduzi. Kipindi cha nyuma ulikuwa unaweza kuona magazeti yakiweka ukurasa wa mbele picha za mikutano minne labda ya kampeni au mitatu au labda miwili, mkutano wa chama tawala kwa juu, kwa chini yake unawekwa mkutano wa chama kingine, kwa pembeni yake unawekwa mkutano wa chama kingine, kuonyesha jinsi gani wananchi wamejitokeza kwa wingi kwenye viwanja kusikiliza hizo sera za wagombea. Lakini kwa sasa hivi utaona kama Chama cha Mapinduzi chenyewe kinachanja mbuga zaidi peke yake ukilinganisha na wagombea wa vyama vingine ambao wanaonekana kujikongoja sana.
Naam, asante sana Charles William kwa tathmini hiyo kuhusiana na mwenendo wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29 nchini Tanzania. Susan Kolimba, kwa mtazamo wako wewe, wanawake kwa kiasi gani wameshiriki katika siasa hasa kuelekea uchaguzi wa mwaka huu na unaona wamepewa nafasi kiasi gani?
Kwa nafasi ya wanawake inaonekana wamepewa nafasi kubwa sana. Kwa mfano kwenye Chama cha Mapinduzi, wale ambao wanagombea kwenye nafasi ya ubunge kwa safari hii wanawake wamejitokeza katika kugombea, wamejitosa. Hawa wanawake wamejiamini na wameamua kuchukua na kugombea nafasi za ubunge. Kwa hiyo wamepanda kutoka kwenye ule ubunge wa viti maalum na kwenda kwenye ubunge wa majimbo.
Charles William, wagombea wengi si wanawake peke yake, hata wanaume wamekuwa wakilalamika pia kuhusiana na gharama za kampeni. Tukiangazia vyama 17 7, tunaweza tukakitoa pengine Chama cha Mapinduzi tukasalia na hivi 16. Unadhani hii imekuwa ikichangia kurudisha nyuma kiasi gani fursa kwa wale ambao wana tajriba ya uongozi?
Mchakato wa kidemokrasia ni gharama kubwa sana, na ukitazama Chama cha Mapinduzi chenyewe kina faida kubwa ya kuwa na rasilimali nyingi, kwa sababu tulipoanzisha mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, wakati vyama vingine vyote vya siasa hapa Tanzania vikianza na sifuri, Chama cha Mapinduzi chenyewe hakikuanza na sifuri, kwa sababu chenyewe kilirithi zile mali zote zilizokuwa zinashikiliwa na chama hicho wakati wa mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo chenyewe kina faida ya kuwa na vyanzo vya mapato vya kuaminika, lakini pia kinapata kiasi kikubwa sana cha ruzuku. Ruzuku yao kwa mwezi ni zaidi ya shilingi bilioni 1 ya Tanzania. Lakini ukiangalia chama kinachofuatia kwa kupata ruzuku ni Chadema ambacho akishiriki uchaguzi kinapata takriban milioni 107 kwa mwezi. Chama kinachofuatia ni ACT Wazalendo kinapata takriban milioni 10 tu kwa mwezi, na chama cha Wananchi CUF chenyewe kinapata milioni 8.5 kwa mwezi. Sasa vyama hivi vingine havina vyanzo vya mapato, havina ruzuku, lakini pia havina wadau wa kuvichangia. Kwa hiyo vinabaki kufanya kampeni tunasema kwa mtindo wa tia maji tia maji. Pamoja na kwamba mwaka huu kwa mara ya kwanza wamepewa magari pamoja na madereva, lakini bado hilo gari peke yake pasipo gharama zingine za kwenda kuandaa mkutano. Kwa hiyo hali yao ya kifedha kiukweli ni ngumu. Ndio maana mara kadhaa wamekuwa wakipendekeza kwamba ruzuku ile badala ya kugawiwa kwa asilimia za matokeo ya ubunge, basi ziwe zinagawiwa sawa kwa vyama vyote. Hili swala la fedha limeendelea kuwa kitendawili kigumu sana kuteguliwa na vyama vya upinzani vinavyoshiriki uchaguzi.
Naam. Asante sana Charles William. Susan Kolimba, tuangalie sasa kuhusiana na mitandao ya kijamii, ni kwa namna gani ambao unadhani imeweza kusaidia kwa wale wasioweza kumudu gharama?
Baadhi ya wagombea, siwezi kusema kwamba wote, lakini baadhi ya wagombea wametumia fursa hiyo ya mitandao ya jamii katika kunadi sera zao. Ninachokiona ni kwamba hii inasaidia. Tumia mitandao ni rahisi zaidi kwa sababu hapo utadaiwa mafuta, lakini changamoto ninayoiona kukiwa wanatumia mitandao ni kwamba wataweza kuona wale tu ambao wana simu janja, sababu unaweza kukuta wanaokuwa wanaiangalia mitandao hii wanaweza kuwa ni wa mijini tu au wale wa vijijini wenye simu janja.
Charles William, kwa kumaliza tu, kampeni zinaelekea kipindi cha wanasema kipindi cha lala salama, siku zimesalia chache kwenda Oktoba 29. Unadhani wamepokelewaje hawa wagombea na sera walizozinadi na wananchi, ama tuseme ni ule usemi kwamba ni yale yale tu, tumalize?
Masuala ya wananchi yanamulikwa na kuguswa, ingawa kinachobaki tu ni kwamba kwa maana ya ushindani wenyewe, chama tawala kinabaki kuwa na uchaguzi ambao pengine unaweza kusema utakuwa ni uchaguzi mwepesi zaidi kwao kulinganisha na chaguzi zote walizowahi kushiriki tangu tuanze mfumo wa vyama vingi. Nafikiri mtihani mkubwa kwa chama tawala itakuwa ni kuhamasisha hao watu kwenda kupiga kura, kwa sababu lipo hilo joto la baadhi ya watu kuona kama uchaguzi umemalizika au kuona uchaguzi pengine una ushindani wa upande mmoja. Kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi kupiga kura, huo utakuwa ni mtihani mkubwa kwa CCM. Wakati huo chama kikuu cha upinzani kikiwa na chenyewe kinahamasisha kwa pembeni kwamba watu wasijitokeze kupiga kura, lakini kwa idadi yoyote ya watu itakayojitokeza, kwa sheria zetu za Tanzania, iwe ndogo kwa kiwango gani, basi uchaguzi huo utakuwa ni halali. Matokeo yatakayotangazwa yatakuwa ni matokeo halali, kwa sababu uchaguzi wetu sisi hauamuliwi na namba iliyojitokeza, isipokuwa inaamuliwa tu kwa wingi wa kura. Atakayepata kura nyingi kumzidi aliyeshindana naye bila kujali idadi ya waliojitokeza, tayari anakuwa ni mshindi halali kabisa kikatiba na kisheria.
Mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa za Tanzania Charles William huyo, lakini pamoja naye alikuwa ni Susan Kolimba, mhadhiri wa chuo kikuu cha Jordan kule Morogoro huko huko Tanzania. Kwa pamoja tukiangazia siku 6 tu zilizosalia kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania unaotazamiwa kufanyika hapo Oktoba 29. Msikilizaji, unaweza ukaendelea kufuatilia taarifa mbalimbali na pia makala maalum kuhusiana na uchaguzi huu nchini Tanzania katika tovuti yetu bbc.com/Swahili.